Asante mwamba wokovu wetu. Asante kwa neema yako umetukirimia asubuhi ya leo. Mtakatifu aliye juu, mwamba wokovu wetu, unastahili Bwana, unatosha, unaenea kwa matendo yako makubwa. Mungu wetu, tunalitukuza jina lako, tunalinua Yesu katika wema wako Bwana.
Asante Bwana
Asante Bwana, sasa tuko tayari, tunaaja na Roho yeye ambaye aliye mwalimu Bwana kwa wakati kama huu Kristo, ili upate kutawala Mungu, jinsi ulivyosema ya kwamba katikati yetu utatembea na ndani yetu Bwana unakaa.
kwa uwepo wako mahali hapa. Utukuzwe milele na milele. Asante.
Asante Yesu, asante Kristo, asante Mfalme, asante Mwokozi wa ajabu. Ninakushukuru katika wema kwa jina la Kristo aliye Bwana ni Mwokozi wetu.
Haleluya.
Amena. Makofi na vigelegele. Haleluya. Amena. Tunasema asante, tunashukuru kwa neema ambaye Mungu ametujalia asubuhi ya leo ili tupate kusimama mbele zake, tusikilize maagizo yake. Acheni niimbe, acheni nisifu, si wote wanaotii agizo. Acheni niimbe, acheni nisifu, si wote, si wote, si wote wanaotii agizo. Samsoni alipewa agizo, akutii agizo. Sauli alipewa agizo, akutii agizo. Adamu alipewa agizo, akutii agizo. Si wote Baba, si wote, si wote, si wote wanaotii agizo. Si wote Baba, si wote Baba, si wote, si wote makuhani, si wote, si wote, si wote wanaotii agizo. Si wote manabii, si wote wa Kristo, si wote, si wote wanaotii agizo. Yoshua alipewa agizo, alitii agizo. Yesu alipewa agizo, alitii agizo. Si wote Baba, si wote Baba, haleluya. Si wote, si wote wazee, si wote, si wote wanaotii agizo la Bwana. Haleluya. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako, fungua Biblia. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Tasoma katika Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7, kisha tunasoma Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 4, tunasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Tunasoma kwa jina la Yesu. Atufarijie katika ziki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji. Tunaanza na ya pili, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika ziki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Amena. Mbili yake mstari wa 4 sura ya pili ya Wakorinto sura ya 4 mstari wa 7 tunasoma, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili azama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala sikutoka kwetu. Amen. Tuende katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Amena. Ili ni neno la Mungu. Ili ni neno la Mungu. Katika wiki yote tuliweza kuzungumzia kuhusu teme yetu hazina katika vyombo vya udongo. Kuanza siku ya kwanza hadi siku ya pili tulizungumzia maneno haya, lakini kwa siku ya leo tutazungumzia suteme yetu atufarijie katika ziki zetu zote. Atufarijie katika ziki zetu zote. Tutakumbusha tu mistari kidogo ambaye tumeweza kuzungumzia katika wiki ambaye tulikuwa hapa tukianza somo letu. Mhubiri wetu wa juma jana alisema ya kwamba kwa ajili ya Pentekoste, jinsi ambaye Roho Mtakatifu alivyoweza kuwashukia wanafunzi.
Na Pentekoste iko kila siku. Sasa siku ya kwanza tukasema tuangalie kile chombo ambaye kiliweza kupokea huyu Roho Mtakatifu. Tukasema ya kwamba Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi ama udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ai, nasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Chombo cha udongo ndicho ambaye Mungu aliweza kuweka hazina yake. Tukaenda katika kuzungumzia katika Agano Jipya ili wanafunzi wapate kusema, ilibidi kulikuwa jambo ambapo Mungu Yesu alilolifanya kabla hajapaa kwenda mbinguni. Tukasema kwamba alipokwisha kusema maneno haya, akawaambia au akawapulizia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Katika Yohana sura ya 20 mstari wa 22. Yesu wakati ambapo amefufuka amewakuta wanafunzi ambapo wako katika nyumba, wana hofu ya Wayahudi, kuona walijua mtetezi wao amekwisha kufa, hawajue wataweza kufanya nini. Kwa wakati ule wanafunzi walikuwa katika hali ya kufa, kwa sababu walikuwa wamekwisha kukata tamaa. Walijua ya kwamba Wayahudi wataweza kuwakamata na kuwaua, wataweza kuwadhihaki. Yule ambaye mlikuwa mnajivunia sasa leo iko wapi? Walikuwa wamekufa katika hali ya kiroho, walikuwa wamekufa. Tumaini lao lilikuwa limekwisha kuondolewa. Ndio maana Yesu alikuja sawa vile ambapo Mungu alikamata udongo akafunyanga, akatengeneza mtu, akamuweka pale. Wakati alipomuweka pale, ule mtu angeweza kusimama, ilibidi ampulizie puani pumzi iliyo hai, mtu akawa nafsi hai na mtu akasimama. Sema amena. Na Yesu naye wakati ambapo amekutana na wao, amekwisha kuambia maneno, mbona muna hofu? Mbona munaogopa? Eske sikuambia maneno haya yote na nikawaambia ya kwamba nitakufa na siku ya tatu nitafufuka? Akaona watu wamekuwa wafu, akawapulizia, akasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Amen. Wanafunzi wakapokea. Tukazungumzia ya kwamba Udongo ambaye ni kitu kidhaifu, kitu kidhaifu wala si kigumu, Bwana Mungu alichukua ili akitumikie kama chombo cha kuweka hazina yake kuu. Kitu kidhaifu. Kwa nini Mungu akupenda kamate vitu vyenye kuwa na nguvu, kitu ambapo kimekuwa kigumu? Anajua ya kwamba katika kitu kidhaifu ndio Mungu anajidhihirisha nguvu zake. Mungu iko mwenye nguvu, tena aende afanye kitu kenye nguvu? Hapana, ilibidi achanganishe watu, kwa sababu amesema ya kwamba nimefanya vitu vidhaifu ili vipate kuchanganisha wenye nguvu. Na ndio ambapo na yeye aliona ya kwamba aweze kukamata kitu kilicho na nguvu. Kama yeye aliye na nguvu, inabidi akamate kile kitu kidhaifu, na ndani ya kile kitu kidhaifu ataweka kitu cha heshima, ataweka hazina. Hazina ambayo tunaye ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ambaye anayekaa ndani yetu. Na huyu Roho ni kitu kidhaifu. Mtu mdhaifu anaogopa. Mtu mdhaifu anaogopa. Roho Mtakatifu ni wa kwanza kwa kuweza kuogopa. Roho Mtakatifu anaogopa sana. Jinsi ambapo tulivyoweza kuzungumzia, ameweka thamani. Hiyo thamani ni heshima ya mtu. Heshima ya mtu iko katika nguvu zake. Ndio heshima ya mtu iko kupitia neema ya Mungu. Huyu Roho Mtakatifu tunampata kupitia neema. Haiko ya kwamba wewe uko na nguvu unaweza kupata Roho Mtakatifu. Ndio maana amesema katika udhaifu wako mimi nitakupatia Roho Mtakatifu ili yeye apate kukutia nguvu. Udhaifu wetu unatokana na nini? Tulisema ya kwamba udhaifu unatokana na hali ambapo tumekuwa nayo ya huzuni, hali ya machozi, hali ya majaribu, hali ya ziki, mateso, adha na mambo kadhalika, ndio inaleta udhaifu. Lakini kwa sababu Mungu ameweza kutii ndani mwako Roho Mtakatifu, tumekuwa washindi zaidi ya washindi. Sema amena. Hayo ni mambo ambapo tuliweza kuzungumzia katika wiki ambapo tumeweza kusema hayo. Tunaenda katika suteme yetu. Huyu Roho ambapo tuliopuliziwa, tuliopewa, yeye ana majina karibu 8.
Na mwenye aliita hiyo majina yote alikuwa ni Yesu Kristo, ndio alimpatia majina haya yote. Suteme yetu inasema ya kwamba atufarijie katika ziki zetu zote. Tumesoma Wakorintho 2 wa pili sura ya kwanza mstari wa 4, tumesema Warumi 8 mstari wa 26. Neno fariji katika lugha ya asili ya Kigiriki ama Kiyunani ameitwa paraklesis. Maana yake ni kusimama karibu na mtu ukimtia moyo na kumsaidia wakati wa matatizo. Neno fariji. Yeyote akitaka kwenda kufariji mtu anasimama karibu na yule mtu. Na hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu ambaye anaifanya kwetu. Anasimama karibu na mtu kumtia moyo na kumsaidia wakati wa matatizo, wakati wa ile shida ambaye umeipata. Lakini wakati sisi tunapopata shida, tunasahau ya kwamba Roho Mtakatifu anasimama karibu na sisi na iko anatutia moyo. Tunakuwa tunasahau ile. Kwa sababu ya kusahau tunasema Mungu ameniacha. Na Mungu kuna ahadi ambapo ameweza kusema sitakuacha wala sitakupungukia. Lakini wakati wa mateso, wakati wa majaribu, wakati wa ziki unapotufikia, wakati wa misiba inavyokuja, baba akufe, mama akufe, mkubwa yangu amekufa, mke wake amekufa, inasahau ya kwamba kuna mtu ambaye amesimama karibu na mimi. Inasahau. Lakini huyu mtu iko karibu na wewe na anapenda kusaidie. Umsikilize tu, umsikilize tu. Iko pale, hakuache, iko pamoja na wewe. Hiyo ni ahadi kubwa. Lakini kenye Mungu anahitaji kwako ili upate kujua ya kwamba alisema hataniacha, alisema hatanipungukia, alisema niko pamoja nawe. Na Yesu alisema maneno haya, kama ukisoma katika kitabu cha Mathayo, wakati ambapo alipofufuka bado hajawapulizia, aliwaambia ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, nami nitakaa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Iko pamoja nasi. Hata unaweza kupata msiba wa kila aina, hata unaweza kupata majaribu ya kila aina. Ndio ilikuwa salamu ya kwanza Siku ambapo alipofufuka akasema niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Sasa wakati umepata msiba wa kilio, je, mwisho wa dahari umekwisha? Mwisho haujafika. Kwa nini kubabaika? Kwa nini? Lakini anaofanya mpango huu ambaye amekuwa ni shetani. Shetani amefanya kwamba ili tupate kusahau, na ndio tunaweza tukasahau. Tutaweza kusahau juu ya nini? Kwa sababu ninasema ya kwamba wakati niko ninasema maahadi, ni kusema agizo liko pale. Ahadi ni ya Mungu. Mungu yeye anaambia watu. Yesu anaambia wa Petro, anasema ya kwamba niko pamoja nanyi. Lakini Petro anasahabu agizo. Wakati unaposahabu agizo, kwa kweli itakuwa vigumu hata Mungu akwambie niko pamoja na wewe. Kamata agizo. Wakati nimekamata agizo, nitajua ya kwamba Mungu iko pamoja nami. Na hapo ndio shida ambapo tunapata. Wametufundisha ya kwamba mimi niko na ahadi na Mungu. Hapana, mimi sina ahadi na Mungu. Mimi niko na maagizo na Mungu. Na kama nimeimba ya kwamba ache niimbe, si wote wanaotii agizo. Sauli hakutii agizo na Mungu akamwacha. Na mimi na wewe, kwa sababu hatutii maagizo ya Mungu, tunaenda kukamata ahadi. Ahadi haitatimilika. Chukua agizo lako na Mungu atakuwa pamoja nawe. Mfariji atakuwa pamoja nawe ili apate kukutia moyo, ili aweze kufanya nini? Aweze kufariji. Siwezi kufariji mtu ambapo amekuwa Fransa, iko mbali nami. Kwa nini tunasema kwamba huyu amepata msiba, twende haraka? Kwa sababu neno la Mungu limesema kwamba farijeni nyinyi kwa aone muko karibu na yeye, mumesimama na kuanza kumtia moyo. Ni mtu ambapo aliyo karibu kwetu. Kuna mezali ambapo inasema ya kwamba maji ambayo haiwezi kukata kiu. Sema amena. Na ndio maana hata na sisi tunasema ya kwamba wakati tunafika kwenye matanga, tunasema ya kwamba sisi hatuna maneno ambapo tunaweza kukufariji, lakini Roho wa Mungu akufariji. Mungu mwenyewe akufariji. Kwa sababu gani? Kwa sababu nitaikaa pale, kuna masaa kadhaa ambapo nitakaa na ule mtu, lakini Roho Mtakatifu yuko naye wakati wowote. Haleluya. Mimi na wewe, uwe baba uwe mama, nitakaa na wewe ambapo umepata cha mtema kuni ni masaa kidogo, lakini roho iko. Baba anaweza kuniacha, lakini Mungu anasema mimi siweze. Akaleta mfano ya kwamba mbona mama anachaka mtoto mwenye ananyonyeshaka. Nani sasa kama mama ameacha ule mtoto, ni nani anakuwaka anakaa na ule mtoto? Haleluya, ni Mungu. Mzee ametuambiaka wakati mmoja hapa, iko anasema kwamba ulichua mtoto kwenye shamba biko analima, lakini nyoka akakuya mtoto mchanga. Baba alikuwa wapi? Mama alikuwa wapi? Iko analima kule. Lakini Bwana, kwa sababu mfariji iko pale, ili nyoka ikumkusa.
Sema amena. Amina. Tuelewe Kristo, tuelewe hata msiba unafika, tuelewe ya kwamba kuku yule ambaye amesimama karibu nasi ili apate kutusaidia sisi, na ndio ameitwa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, na yeye hataweza kufariji mtu asiyeteswa, asiyopita katika ziki. Shida yangu na wewe ni kuogopa mateso, ni kuogopa jaribu, na msaidizi naye hatakuja ili atufariji wakati ambapo tunakwepa mateso. Sema amena. Haleluya. Haya, Mungu katika ukuu wake anatimiza wajibu huu, kwa maana huwapelekea watoto wake Roho Mtakatifu. Mungu anapeleka Roho Mtakatifu juu ya nini? Ikiwa Yesu alisema mwache niende, kwa sababu aliona changamoto, aliona mapambano ambayo amepambana naye, akasema mimi wakati ambapo tuliopatana na Baba niko na utukufu wangu, nikasema ya kwamba mimi nitaenda kuwafia wa ulimwengu. Sasa utaenda namna gani? Akasema ya kwamba inabidi neno livae mwili. Wakati neno linavaa mwili, hapo nimezaliwa. Sema amena. Inaandikwa katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Ndio Yesu ambaye ameitwa mwana wa Mungu. Ndio amesema kwa Filipi, amevua enzi, utukufu amevua, neno Roho akavaa mwili. Roho akavaa mwili. Roho. Yohana 6 mstari wa 63 anasema maneno haya ni roho, ila mwili haufai. Maneno ninayoyasema ni roho. Roho akavaa mwili akakuwa mwanadamu. Na kwa sababu ye roho ameishavaa mwili akakuwa mwanadamu, ndio akapitia yale ambapo mimi na wewe tunapitia. Alipitia njaa, alipigwa, jinsi ambapo napotemea watu wengine mate kwa sababu na wadharau, yuko anapita kwa sababu ulivala sijue kama ni nini, kisha anakuya nyuma yake unatema. Hizi zote dharau Yesu alizipata naye. Lakini hiyo yote singalikwambia kitu. Useme niko na mfariji. Niko na nani? Na mfariji. Hata kama unaweza kunidharau, hata kama unaweza kunionea, lakini kuna yule ambaye iko karibu na mimi, na hawezi kuniacha peke yangu, hawezi kuniacha peke yangu. Huyu mfariji, mfariji huyu. Soma katika kitabu cha Yohana. Tusomee Yohana 14 mstari wa 16. Soma haraka kama upate, mimi nisome. Uko tayari?
Yohana 14 mstari wa 16.
Yohana 14:16 inasema,
16. Na nitaomba Baba, naye atawapa nyinyi msaidizi mwingine. Kamata neno msaidizi na mwingine. Mtu ambaye hawezi kutuacha. Lakini wakati wa msiba, wakati wa mateso, mwili ambapo unaumiza sana, neno la kwanza ambapo nitasema ameniacha. Lakini Mungu amelapa hapa, atakaa nanyi hata milele. Mungu yuko analapa. Mtu ambaye umepata Pentekoste, mtu ambapo amejazwa Roho Mtakatifu, ujue ya kwamba Mungu amelapa, nitawapatia msaidizi mwingine. Nao wanaanza kufadhaika, msema oh, amwelewe. Kama mimi nikiendelea kukaa na nyinyi hamutapata mtu ambaye atakaa na nyinyi milele. Mimi sikupatana na Baba, nitakaa na nyinyi milele. Hapana. Isaya amesema ile Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Lakini hakukuja kwamba yeye ataikala Mungu pamoja nasi ataikaa na sisi milele. Hapana, alikuwa na misio yake tu, akuje kuokoa na baadaye arudie. Kwa nini aokoe na arudie? Kwa sababu wako katika Utatu Takatifu. Hatua ya kwanza, Israeli anatoka katika nchi ya Misri, ametembea na Mungu peke yake, wakafika katika nchi ya ahadi, akaikala nao. Wakati wamekwisha kufika katika nchi, wamepewa kila kitu, inabidi Mungu aanze kuandaa Yesu akuje. Yesu anakuja. Misio yake ilikuwa ni kwamba afanye miaka 33 na siku 39, ndio kukaa kwake duniani. Miaka 33 na siku 39. Siku ya 40 ikienea, mimi naenda zangu. Sema mena. Na ile miaka ambaye amefanya akaonyesha katika utoto wake sana, umri wa miaka 12 akafanya miujiza. Hiyo ishara alizozifanya ilikuwa anataka kupatia Wayahudi wapate kujua ya kwamba amefika. Lakini Wayahudi wakakuwa wakazubaa, wakakuwa mudistraction. Alifanya ya kwanza ilikuwa kugeuza maji kuwa divai. Nimesema hii nitaifanya kwa sababu watu kwa ajili ya divai wana bako wanaweza kutafasiri vibaya, iko mauvaise interpretation. Divai ambapo Yesu alifanya haikukuwa divai yenye ilikuwa na chachu. Mungu hawezi kujikontredire tena, yeye afanye divai yenye iko na chachu, hawezi. Na yeye tangia Israeli anasema chachu isikae katika nyumba zenu, wakati mimi niko ninataka nikuje, kisha tena yeye aende afanye. Hapana, nitafundisha lile somo, nimekwisha kuliandaa.
Sasa ile siku ikafika ya 40, alifanya miujiza mbili. Muujiza wa pili, wanaenda katika mkutano wao. Katika ule mkutano unamalizika, yanasema inabidi nibakie na hao bavye ama kuhani hao, nibakie nao ama Farisayo hao, hao waandishi hao, Masadukayo, nitaikala nao. Mama yake ameenda, kama yeye alikuwa anaenda kwenye choo atujue. Sasa wakati walikuwa katika ile fete, katika ile sikukuu, walikuwa wapi? Mtoto alikuwa wapi? Alikuwa karibu na roho yao, ama mtoto alikuwa ngambo ile, wazazi wakakuwa ngambo ile, na ndio kutoka bakaenda. Muda wa siku tatu wanajiretrouve, mbona hatuna mtoto? Mtoto amebakia wapi? Panaenda kuuliza jamaa, bakaenda kuuliza kwa Elizabeth shangazi yake, amukunionea mtoto? Shangazi anasema mimi simuoni. Anaenda kwa wakaka yake, banasema atumuoni. Banarudia, banafika pale, banasikia sauti iko hekaluni, iko anafundisha, anawapoze makesio. Wazee wanasema huyu alisomea wapi huyu mtoto? Mtoto wapata hivyo miaka 12. Kiisha banakuya banaita shemasi, uende mwambie ya kwamba tuku tunamngojea. Anasema wanani? Aliuliza, ni wanani wanaoningojea? Anasema mama yako. Hapana, mama na baba ni hao ambapo wanaosikiliza maneno ya baba. Lakini Israeli hakujua. Unasikia ameweka maneno yote wazi. Hawa baba yangu ni nani? Ni huyo anaosikiliza maneno ya baba aliyenituma. Mtoto mbona anatuambia maneno yenyewe ya kuwaka? Okay. Msaidizi mwingine. Yesu anamuita Roho Mtakatifu kama msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine. Neno msaidizi linatafasiriwa toka Kiyunani parakereto, iko tofauti na parakeresis. Okay. Sisi ndio mfariji, parakereto ndio msaidizi. Haleluya! Yesu huyu ndio anamuita msaidizi. Likimaanisha aliyeitwa kusaidia. Roho Mtakatifu jina lake anaitwa aliyeitwa kusaidia. Anaona tuna nguvu, hivi vyombo vya udongo havina nguvu, inabidi vipate kusaidiwa. Na wakati ambapo nitasaidia, mimi sitakaa pembeni. Nilikaa pembeni na wana wa Israeli, lakini kwa wakati huu nitakaa ndani yenu. Sema amena. Haleluya. Hili ni neno lenye maana kubwa. Aliyeitwa kusaidia lina maana kubwa, likimaanisha mshauri. Shida ya kanisa inakataa ushauri wa Roho Mtakatifu.
Mshauri ni mtu ambaye anaongoza mtu. Sema amena. Mshauri ni mtu anayeongoza mtu, lakini kanisa limekataa ushauri wa aliyeitwa msaidizi, aliyemfariji. Kanisa limekataa. Inasema nini? Kukataa ni fujo. Huyo ameleta fujo huyo. Haujui kenye huku unasema, huku unakufuru roho wewe. Katika huyu usemi unakufuru roho wa Mungu. Eske mtu mwenyewe anaenda kufariji mtu, anakuwaka na fujo kwa ule mtu. Sasa kwa nini kanisa mnamuita roho? Kwa nini mnamuita? Mapelasu limekuwa, lakini Yesu amesema wakati ambapo mnapozungumza haya maneno, yawe mazuri yawe mabaya, ile siku mtaleta hesabu, hesabu ya kila neno. Hata ikiwa kunaweza kuwa wale wenyewe wamechanganyikiwa, lakini usiseme ya kwamba Roho ambaye amekuwa msaidizi yeye ameleta fujo katika kanisa. Je, ni kanisa lako? Je, ni wewe ulilifia? Je, ni wewe ambapo walipatia manda kwa ajili ya kanisa? Hata mchungaji apewe manda ya kanisa. Manda ya kanisa inapewa ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Mbona tumekuwa wajinga kusema maneno ambapo hatujue? Ni Yesu ambaye amesema neno lake la kwanza, mshauri, mtie nguvu. Sasa wewe ambapo unasema wamefanya fujo, ulishatia wangapi nguvu? Una uwezo wa kutia mtu nguvu wewe? Yeye amekuwa mtia nguvu. Sema amena. Mungu mfariji atakutia nguvu. Ikiwa amekuja na udhaifu, atakutia nguvu. Ikiwa ambapo umekuja na huzuni, atakufariji. Sema amena. Ameitwa la tatu mfariji. Mfariji. Huyu msaidizi ameitwa tena ni wakili. Ameitwa wakili. Tunajua maana ya wakili. Wakili anaitwa ni jera. Kwa nini Roho Mtakatifu aitwe iko wakili? Kwa nini ameitwa iko jera? Jera akichunga katika magaze, katika kenkeri, katika societe, yeye haiko mwenye ile mali. Anasaidia nani? Anasaidia patron. Yes, Roho Mtakatifu anakuya kusaidia yale ambaye Yesu ameacha ndio aendeleshe, lakini mali haiko yake. Na ndio maana amesema ya kwamba yote Baba aliyo nayo ni yangu mimi, na huyu ambaye ninayeita msaidizi, huyu mfariji, huyu wakili, hatasema neno lisilo langu. Lote atakalowaambia litakuwa limetoka kwangu, mimi ndio mwenye mali. Sema amen. Wakati wamesema ya kwamba tutafanya harusi na mwanakondoo, walisema tutafanya na msaidizi, tutafanya na Roho Mtakatifu. Ndio, tutafanya na Roho Mtakatifu? Hapana, iko intermediaire, iko porte parole.
Sasa wewe unaoenda kuchumbia, nilikuwa nakuona unakuya na mtu wa pili. Ah, Tesoro Pela. Twende nisindikize. Sasa ule msindikize ndio msaidizi. Kama mie Tesoro siko, nitasema Bwana utaenda niambia Martha. Maneno anayesema haiko yake. Lakini wasaidizi wa leo ya. Ukimtuma ni yeye tena atakubeba kupu. Sijue kama niite ni watoto wa shetani. Mimi niko na confiance na wewe. Yesu ana confiance na Roho Mtakatifu, na ndio maana amemwachia kanisa. Anajua ya kwamba ataliharibu. Sema amena. Alijua aliachia makuhani waliharibu, na ndio maana akaingia katika hekalu akawapiga mafimbo. Lakini huyu wewe ambapo wewe mwenzako anakutuma, wewe ndio tuko tunaenda tuchumbie ule dada, kisha wewe unakuwa unaona ule Hasani, unaonyesha we pepo ambapo umekuwa nazo wewe, ajue maana we hautasikia hata siku moja Roho Mtakatifu atadetourne. Sema amena. Sasa niyo mnasema anataka fujo, anataka fujo, anataka fujo, ashike maagizo, lakini Roho anashika maagizo, na ndio shida ambapo tuko nayo kanisa. Anawaambia mshike maagizo ya Bwana wenu. Bwana hataki hivi ambapo muko munaikala, tabia yenu Bwana itake. Na ndio maana mnamwambia anataka fujo, kwa sababu anapenda hawaweke mpate kusimama jinsi ambapo Bwana ametaka. Bwana anasema nini? Kwangu hakutaingia mwenye iko na nini? Na doa. Bwana, sawa, tutaweza kuwa walimu tuko wengi, sawa, lakini huyu Roho Mtakatifu anasema miili yenu ichakae. Utu wa ndani ufanye nini? Upambwe. Na Bwana Yesu apambwe. Bwana Yesu apambwe maua. Sema amena. Haleluya. Lakini wewe unahubiri kwamba watu watie utu, watie utu wa ndani, utu wa nje ndio uonekane, wa kuvutia watu, wa kufanya ya kwamba uangushe watumishi wa Mungu. Wewe unapingana na agizo ambapo linalosema miili yenu ichakae na ndani ambaye mumetiwa hazina ili mupate kuonekana. Sema amena. Haleluya. Wanasema si tuko tofauti na upagani, lakini leo tofauti wetu uko wapi? Penye Baraka amevala na sina sie ndio penye tunavaa. Uko wapi? Roho. Huyu ambaye ameitwa mshauri amekuwa mshauri mbaya, kwa sababu ni yeye ametuambia ya kwamba nje kuonekane kuko bie na ndani muonekane kuwa viozo. Kwa nini hatuelewe? Yesu anaingia anawaambia ya kwamba nyinyi watu wa Yerusalema, makaburi yenu mumeweka makaro, lakini hamjui kenye kiko ndani. Na ndio nje na sie tunafanya, lakini ndani mkiwa viozo, mko sumu. Afadhali chaka nje, lakini ndani muwe woga wa Mungu, ndani muwe agizo la Mungu. Sema amena, kwa sababu agizo ndio linaleta uzima wa milele. Na woga wa Mungu inasema ya kwamba ndio chemichemi ya uzima.
Katika Mezali 14 mstari wa 26 27. Lakini wewe hauna hata uoga wa Mungu. Nakuja kanisani kama mtu ambapo ameenda katika soko ya Lanine. Roho ana wivu na kanisa. Na leo anaendelea kuzungumzia. Ujumbe zinakuja, mwambie bale batu batubu. Situko tunakuya hapa. Niliona mwanose, sijue mwenyewe alituma hili. Mwambie batubu, mwambie batubu, mwambie batubu, mwambie batubu. Sasa sisi tutatubu aye. Tutatubu aye. Roho amesema batubu. Huyu mtakafujo eh. Na ndio maana unaona batu mioyo iko migumu. Kwa sababu mtakafujo hakuna mwenye anaweza kumpenda. Lakini anasema okay, kuko siku moja tutaangalia, tutajua. Kama mimi Roho Mtakatifu ndio nilipenda fujo ama ni nyie mlileta fujo. Anamuita ya kwamba mwombezi. Roho, mimi na wewe hatujue kuomba. Anayejua kuomba ni Roho Mtakatifu. Huyu msaidizi, huyu mfariji. Ameitwa ni mshiriki. Anashiriki na sisi. Tumesema kule ni mtu wa karibu. Mtu wa karibu maana yake anashiriki mateso yako yote. Na uweze kumwesha Roho Mtakatifu. Kila tatizo yenyewe uko nayo ndani ya moyo yeye iko anaona. Lakini mimi naweza kuja kukufariji, lakini sione kila tatizo uko nayo, kila mawazo ambapo uko nayo mimi sione, lakini yeye ameona. Anasema ninachunguza viuno vyenu, anajua viuno. Kiuno changu saa hii kiko kinatamani nini, kiko, lakini yeye anachunguza. Lakini wewe hauwezi kuchunguza kiuno changu, utakichunguza namna gani? Haitakuwaka. Huyu Roho neno lake la mwisho ameitwa ni rafiki. Haleluya. Rafiki. Tuingie andiko lile letu la mwisho la Warumi. Warumi 8. Warumi 8 anasema nini? Warumi 8. Warumi 8:26. Anasema nini hapa? Warumi 8:26. Anasema huyu mfariji huyu yeye anaomba pasipo kutamka maneno. Wewe uko unasema maneno, unajua maana ya kusema ya kwamba pasipo kutamka? Ndio tutaenda kuangalia, na ninaona agizo la saa nalo linaanza kuniambia. Warumi ambapo tumeweza kusoma, tumesoma Warumi ile sura ambaye imekuwa 8 mstari wa 26. Inataka kusema hivi kuhusu kazi ambapo anayoifanya huyo ambaye ameitwa mfariji, huyo ambaye ameitwa wakili, huyo anayeitwa mshauri, huyo ambaye ameitwa ni rafiki. Kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu katika kumsaidia mwamini ni katika maombi. Kazi yake ya kwanza. Kama wamekuambia tuombe, shida iko nini kwa kanisa? Utaambia watu waombe, unaona pengine macho iko inapiga piga hivi tu. Kwa anaangalia angalia. Roho Mtakatifu hata kusaidia. Anasaidia ule mwenyewe kwa anazungumza. Ukuje kwangu uko na shida yako. Unakuja kwangu niko patro.
Unakuja tu unaikala pale na mimi kwenye niko, hauseme Patrick, utajua ile shida, utaenda wenyewe tena ulikuja. Na ule mwenyewe uliendea alikuwa na moyo wa kuweza kusaidia. Wakati unaomba ndio anajua wewe uko unaomba vibaya, lakini yeye iko na communication direct na Baba. Unasikia benye kwa anafanya. Sasa yeye iko anaomba bila kutamka maneno kwa asili ya kwao. Sema amena. Anaomba huyu, anaomba. Mambo matatu ambayo Roho Mtakatifu anafanya katika hiyo kazi ya muhimu. Mtoto wa Mungu anao waombezi wawili wa kimungu. Kitu kenye utaelewa, sisi maombi yetu kama wataweza kutujibu, kwa sababu tuna waavoka bako bawili na tena biko ba specialiste. Huyu Tresor ndio anaweza elewa hayo kwa sababu ni kazi yao, anataka kutetea. Na banaonekana hawa, unasikia bana le barreau américain, maana yake ni kusema ba américain biko na bavoka ba hatari eh? Unasikia benyewe anasema. Na sasa hapa mwana wa Mungu aliyeamini Kristo, ujue ya kwamba huko na bavoka hawa wawili, moja iko hapa duniani, ndio nani? Roho Mtakatifu, ambapo nao sema anafanya fujo. Tresor nikimkamata awe mimi ninaita Tresor, kisha Tresor tena anafika ku tribunal, ninamwambia wewe unafaa fujo, Tresor utanitetea. Ndugu, tuelewe, Roho Mtakatifu ye iko hapa. Wa pili ni Yesu Kristo, iko mbinguni, iko anatetea. Kwa nini umpatie majina avoka? Wewe peke ndio ulienda kumkamata. Kisha unaanza kusema Tresor ule wapi, ni farser ule. Mie na kesho ndio tutaenda kunani yake, tutaangalia. Ataona sasa farser yangu. Utatetea ile kesi. Na ndio roho kanisa tuko tunafanya. Kisha unasema mbona tuko tunaomba, mbona hatujibiwe? Utajibiwa? Umeisha nitukana. Na Yesu amesema nini? Unaweza kutukana Mungu, unaweza kutukana mimi Yesu, lakini Roho Mtakatifu huyu bwana, kuanza hapa hauna njia na kule hauna. Wandugu, mmesema Pentekoste ni kila siku. Ni Pentekoste tunasema kwa kinywa. Lakini sasa yule ambaye aliyefanya Pentekoste jinsi anavyotuambia atukubali. Tunasema analeta fujo, analeta desordre. Wewe uko na ordre wewe kuliko Mungu. Fasi gani baliandika Mungu ni wa desordre? Mwache usemi huo. Mwache usemi huo. Kristo iko mbinguni, yeye anatetea sisi. Huyo ambaye muombaji wa ajabu hufanya maombezi kwa muamini. Kama ukiweza kusoma ile sura yetu ya 8 ya Warumi, ukisoma 34 utaona jinsi Yesu anaofanya kazi. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura 12, sura ya 7 mstari wa 25. Ukisoma Yohana, niko naona agizo la saa. Ukisoma Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1, Roho Mtakatifu hufanya maombi ya kuugua ndani ya mwamini hapo duniani.
Yeye ndio anafanya maombi ya kuugua. Hata kama tuliomba hapa, hata kama Bwana, kama utajazwa ni yeye anasema okay, ni wakati uanze kusema kwa lugha, ni wakati uanze kutabiri. Ni yeye ndio mwenyewe ameshughulika na hapa, haiko Yesu. Ni yeye. Wakati anapatia Yesu, Yesu anaambia papa, unaona huyu si Hasani jana alifanya dhambi, ndio Mungu yuko anasema, kwa sababu shetani alijashitaki. Yesu anasema hapana papa, hapana, si unaona damu yangu, tungoye kwanza ule mti tutie tena nini mbolea, tuangalie kama matunda itakuja, kama atapata toba. Kuna mhubiri ambapo atahubiri kesho, Hasani ataweza kuja kutwiri. Ndio Yesu naye anaomba. Sema amena, haleluya. Unaona venye biko wanapachana kabumbu, mmoja iko median, mwingine iko dis, mwingine iko nefu, biko wanafanya atake. Haleluya, haleluya. Kwa kuugua yamkini kunaonesha kuwa Roho anafanya maombezi ya kuugua pamoja na mwamini anavyomtamka. Vyenye wewe muamini, maneno unayoyasema ndio itapatia Roho Mtakatifu nguvu, lakini banaomba wewe. Nimesikia neno moja limenishangaza wakati balikuwa banaandikisha ndoa, kumbe bale badonere banaitwa ndio bamaneke benye kwake banabuje ya wanadamu. Ona maneno. Esko unaweza kuniambia niko maneke kisha wewe uikale pale ndio mimi tena maneke? Wanadamu, wanadamu, nani aliyowaloga? Maneno ya shetani tu. Ulifie mwenyewe utasema donere bale bawili banakuwa hapa, aseme ndio bamaneke na bamulunga banakuwa hapa, wakati tunakuwa kule kwa reception. Mungu wangu, ukiniambia niko maneke nitaikala pale mimi? Wanadamu, wanadamu, wanadamu. Mungu asamehe, Mungu atusamehe, Mungu atusamehe kabisa. Shauku, uwe na shauku ya kiroho. Ndio maana uombake, kwa sababu hauna shauku ya kiroho. Unaomba asubuhi, unakucha. Papa tunashukuru kwa sababu tumeona Mungu asubuhi. Kisha ndio unaenda tena kufika magharibi, papa tunashukuru kuona tena usiku nao umekuja. Eske ndio kuomba ile? Auombe huko unachemsha nyama ilipigwa kisha mkakula asubuhi ndio uende panaenda kuchamusha. Eske itakamata makuni sawa vile venye ulianza? Hapana, haitakamata vile. Ni huko unachamusha. Upatie Roho Mtakatifu kazi, na Yesu anamuima kazi, kwa sababu yale ambapo Roho anafanya bila kutamka anapasia Yesu. Yesu mwenyewe yuko karibu. Panasema anakuwaka wapi? Ni karibu na nani? Na Baba, mkono wa kuume. Sikia venye Roho anasema mwenyewe tumeacha papa. Sikia venye Roho anasema papa. Huyu nitamaliza. Hapana papa, sikia venye Roho yuko anasema. Haleluya. Haleluya. Mungu Yesu. Haleluya. Shauku za kiroho. Tamaa za mwamini. Mwamini anapaswa uko na tamaa za mwili tu, lakini hauna tamaa za kiroho. Kuna tamaa za kiroho ndio Mungu anahitaji tuwe nazo ili tupatie Roho Mtakatifu kazi. Tamaa za kiroho za mwamini zinafanya nini? Upata chanzo chake ndani ya Roho Mtakatifu akaye ndani yetu. Roho mwenyewe ana shauku kubwa sana kuugua Na kusononeka ndani yetu, akitamani siku ya mwisho ya ukombozi wetu. Anapenda sana afike, Tresor afike ile siku ya Bwana. Lakini wao unakaa kimya, wache bale baombe Mungu. Mamaneke banaikala. Maneke afanyake kitu. Na wenzake biko banakula, yeye anabakia pale tu maneke. Bale banaanza kula, bale ba ministre banakuya, biko banakula, lakini maneke anakula kasaga. Mimi sijue maneke nyewe pale, wewe uko pale. Maneke anakula kasaga. Anaingia alisha kula. Ndio maneke. Haleluya. Lakini ili neno liwe la mwisho, liwe la mwisho kuambia mtu mwenye anakupatia unere, mwenye iko garde koro wako. Kama panaweza kuleta vitu vibaya, kwa nini abasemake kila mtu aende apokeze weye mulunga vitu juu ya nini? Lakini bale wanatayarisha maisha yao. Kama mwaila envelope alileta sumu, ni yeye manekata kamata. Ujinga uko namna gani wa wanadamu? Ni mtu akupatia heshima. Haleluya. Mungu alibariki neno lake. Amen.